7, 48, 49, 50, 51.
Uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma umemalizika. Uchaguzi uliofanyika kuanzia ngazi ya matawi, shina, kata, wilaya, mkoa na sasa uchaguzi wa kuwapata wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa nao umemalizika. Kumalizika kwa chaguzi hizo kumetengeneza fursa ya kuwapata viongozi wapya ambao wanakwenda kuwatumikia wananchi na kusimamia serikali. Na hapa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho amewataka viongozi kuwafuata wananchi na kusikiliza kero zao.
Wenye viti wangu wenzangu wa wilaya, tutenge siku ya kusikiliza kero za wananchi. Kama sio kutenga siku ofisini, ni vizuri kuwafuata wananchi badala ya kuwasubiri waje. Kuna mwingine hata ile nauli ya kujia ofisini kwetu hana, lakini anazo kero ambazo ungeweza kuzipata zikasaidia kutatua changamoto ya eneo. Sasa naomba wenye viti wenzangu, twendeni kwa wananchi. Badala ya kupanga siku moja ukawa ofisini usikiliza kero, tunaweza tukapanga siku moja ya wiki, mwenyekiti akazunguka kata fulani akaenda kusikiliza nini kero. Wiki nyingine anaenda kata nyingine, wiki nyingine hata kama kata mbili tatu. Tufanye haya ili tushuke kwa wananchi badala ya kusubiri wananchi wapandishe kwetu. Na mimi swala hili nitalifanya kama mwenyekiti wa mkoa, badala ya kusubiri hapa. Yawezekana hapa nitasubiri majungu, yatakuja majungu mengi kuliko kero.
Hivi karibuni, hatujui taifa litaamua nini huko juu huko, vyama vyote vinafunguliwa mlango huenda kila mtu ajiandae kuhutubia, kila mtu ajiandae kuwa na uelewa wa chama, kila mtu ajiandae kuvielewa vyombo vyote, kila mtu ajiandae kuelewa vizuri misaafu ya chama, miongozo ya chama. Wote mmepewa, kasomeni sana. Wale wenezi wa sehemu mbalimbali ambao asubuhi walikuwa wanalala hapa, wenezi, ninyi ndio wenezi, ninyi ndio watu wa kutoa mafunzo, ninyi ndio wenye kuelezea itikadi ya chama na mambo mengine. Tumeambiwa kwamba chama kiwe kimbilio la umma. Ili kiwe kimbilio, ninyi mliotamka leo hii hapa, lakini kila ngazi ifanye hivyo.
Baada ya kumalizika uchaguzi wa kuwachagua wajumbe wa kamati ya siasa, wabunge wa mkoa wa Ruvuma nao walikuwa na haya ya kusema.
Uchaguzi sasa umekwisha, tuvunje makundi, turudi tuwe wamoja. Na hizi chaguzi zimeanza kwenye matawi, kata, wilaya, mkoa mpaka nani huko juu. Kwa hiyo sasa hiyo ndiyo desturi ya chama chetu cha Mapinduzi, kwamba tunakwenda tunatutana tutana kidogo, mwisho wa siku tunaendelea kuwa wamoja. Kwa hiyo desturi hiyo tuendelee kuidumisha.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kufanya uchaguzi wa amani kabisa. Kila mmoja ametumia haki yake ya kikatiba. Lakini pia nichukue nafasi hii niwapongeze sana wale waliochaguliwa. Tumewapa majukumu ya kutekeleza shughuli mbalimbali za chama pamoja na kuhakikisha kwamba wanasimamia utekelezaji wa ilani. Lakini mwisho kabisa niwashukuru wajumbe wenzangu kwa ushirikiano. Tumefanya uchaguzi, kilichobaki ni kufanya kazi sasa ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 ili tutakapoingia kwenye mapambano huko mbele tuwe na cha kuonyesha.
Najua bado makundi bado yapo, tuendeni tukavunje makundi ili tukisaidie chama, kwa sababu hakuna aliyeshinda. Ushindi ni Chama cha Mapinduzi. Tusionyeshane vidole, hiyo ndio demokrasia. Toka mwanzo, enzi na enzi ya Nyerere, uchaguzi ulikuwa unaenda hivi hivi. Wakati wa uchaguzi kila mtu anakuwa na upande. Tukimaliza uchaguzi, twendeni tukafanye kazi. Naomba tushirikiane, mtusaidie wabunge kufanya kazi. Vurugu za huko majimboni ni kubwa sasa hivi, msipotusaidia tutaelemewa.
Nao viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma wamesema uchaguzi umekwisha, sasa chama kinajipanga kuhakikisha shughuli za chama zinaendelea, na kama kuna makundi yavunjwe, libaki kundi moja tu la Chama cha Mapinduzi.
Karibuni kwenye halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Ruvuma. Tushikamane, tushirikiane kwa pamoja. Uchaguzi umeshaisha, sasa hivi akili zetu zote na nguvu zetu tuzielekeze katika kuchapa kazi, tukisaidie chama chetu cha Mapinduzi, lakini tumsaidie Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan.
Tumemaliza uchaguzi, twendeni tukafanye kazi. Mama Samia ametutuma tukafanye kazi. Tunaelekea kwenye chaguzi ya 2024 25. Kwa hiyo mimi niwaombe wajumbe wenzangu, twendeni tukawajibike kwenye majukumu yetu, twendeni tukakipambanie chama na jumuiya ya Umoja wa Vijana, jumuiya ya UWT pamoja na jumuiya ya wazazi. Lakini kubwa kwa yote, tushirikiane kwa pamoja katika kila nyanja na katika kila jambo ili kuweza kusukuma hili gurudumu la Chama cha Mapinduzi.
Naomba wote tuwe kitu kimoja, tufanye kazi moja ya kujenga chama chetu bila kusahau kuleta maendeleo ya wananchi wa Ruvuma, kwa sababu wote wanatutegemea sisi, macho yao yako kwetu sisi kwa ajili ya maendeleo. Tushirikiane, tuisimamie serikali kwa ajili ya maendeleo ya wana Ruvuma.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda.